Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Nataka niwaletee neno ambalo lilikuwa linaendelea. Last week tulikuwa na forces ya Kenya na walikuwa na wakati mzuri ya kutuongoza, kutuhubiria kanisa, na tena shukuru sana kwa sababu ya wageni ambao walitugenea siku hiyo. Mungu awabariki na Mungu atende mema katika jina la Yesu Kristo.
Anakagua gwaride kabisa askofu mkuu wa Jesus Winner Ministry katika slow motion, anapita mbele ya vikosi vyote kabisa, ongozwa na mkaguzi mkuu wa gwaride hili ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Jesus Winner Ministry, the Ministry of All Nations.
Naangalia huko kwa hawa pia. Hawa. May I have your permission to march off the parade, sir? Parade!
Our Bishop wanampatia ile saluti ya mwisho jameni, askofu mkuu sio mwingine bali Bishop Mwai Edward, Jesus Winner Ministry, Ministry for All Nations.
Now we'll go straight to the Word of God.
Tuende mpaka kwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
John chapter 3 verses 16.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16
It states like this.
inasema hivi:
For God so loved the world
maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
mpaka akampatia mtoto wake wa pekee,
that whosoever believes in him
ya kwamba yeyote atakayemwamini
should not perish, but have everlasting life.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Praise the Lord. Hallelujah. When man was driven out, there was nobody to take care of the property that is there. Then God said like this, let us make one of the angels to be an askari to take care of the property in heaven, and especially the tree, the tree of life. Praise the Lord. And he appointed one of the angels and he placed him there to take care of life. Today, I want you to know that the primary and the responsibility of all the policemen that we see here today are that their major goal is to protect life and property. Are you listening to me? And then when the angel was placed there, was placed with a sword. Hallelujah. Praise the Lord. My Bible says, and they placed an angel. Somebody said they placed an angel. They placed an angel to remain as a guard. Guard. Guard means to protect. Guard means security. Guard means to secure. He placed an angel to do what? To protect the tree of life. Why? For nobody to steal from it.
Yes.
So today, as much as you're standing before you here today, you can see all the big men, those who takes care of the responsibility, and us, all of us are here. You can see them that they've come to announce and to declare to you that we are the very persons whom God has created the first job, the only job that was ever been created by God is the police force.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is the responsibility of the forceman or the serviceman to protect life and property.
Yes.
Amen.
Amen.
It doesn't matter whether in the armed forces. It doesn't matter whether in the AP. It doesn't matter whether it's in the prison. It doesn't matter whether it's the Kenya Police Force. It doesn't matter whether you're serving in the wildlife ministry. But the primary duty and the objective is to protect life and property.
Yes.
That's why we've come here to declare today that you may know that it is our responsibility. We are not your enemies. The other time when school with you, we went to school together. What about you today? You can't come close to some of us. Why? Because of fear. And you declare that you are saved. You are a Christian. Let me tell you something, chicks. Listen very carefully. If you fear, fear paralyzes faith.
Yes.
Praise Lord.
Amen.
I say fear paralyzes faith, and without faith, Hebrews chapter 11 verses 9, without faith it is impossible to please him. Who is that? God. Who is that? Jesus. Give him a hand clap there in Jesus' name. Amen. So we are here to declare, we want you to understand and know that we are partners in everything here. Are you listening to me? Praise the Lord. John chapter 3 verse 16. The word of God is very clear. God cannot change his word. In the book of Numbers 23 verses 19, God says, I can't change my word. I am not a man to change my word. What I have spoken, I have spoken. Are you listening to me? God says what he has spoken, he has spoken. There is power in the word. There is power in the word of God. There is power in the written word. I said there's power in the word. Hallelujah. God says, I want to make a covenant. I'm going to make a new covenant. Not the covenant that I made with the children of Israel when I took them out of bondage in Egypt. When he married them on Mount Sinai, he says, I am going to make a new covenant. God declared he's going to make a new covenant. And God now wants to make a new covenant. Are you listening to me?
Yes.
In John chapter 3 verse 16, God appeared. He stood and he said, I love the world so much. God loves the world so much. According to the text, and I believe it. God loves the world so much that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him, believing in who? Believing in Jesus. Whosoever shall believe in Jesus shall not perish.
Yes.
Praise the Lord. If you believe in Jesus, you cannot perish.
Yes.
Where does nothing happen? So I've realized in this world or in this dispensation, we have so many who just think they believe. They just imagine they believe. How will I know? Number one, Jesus said, if you want to believe in him, Jesus said in the book of Mark chapter 16, verse chapter 15, verse 16, if you believe in me, says Jesus, preach the gospel, and when this gospel has been preached, after preaching of the gospel, those who accept the gospel, let them be immersed in the water. Are you listening to me? It says, let them be immersed in the water to baptize. That is the subject I'm talking about. Jesus said, immerse them in the water. How? When you are immersed in the water, your sins have been taken away. Praise the Lord. In the book of Isaiah chapter 40, verses 1 to 3 says, prepare the way for the Lord. Prepare the way for the Lord. Baptism is a preparation for Jesus Christ. Are you listening to me? In the book of Matthew chapter 3, verses 2, it says, and the voice which was crying in the wilderness is who? Is John the Baptist. Praise The Lord. So today we have come to prepare Christians here. If you're immersed in the water, it's a preparation to prepare you to become a Christian. And you can't change that. Why? Because Jesus is the Word of God. God has never changed his word, mister. I'm afraid because you may say you have your own system, it's good. I love your system. But the Bible is there. It's ethical. The Bible is there. Wave in the air if you listen to me. You can at times wave in the air if you're listening to me. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, having been immersed in the water, the purpose and objective of being immersed in the water, number one, is to take away sin. Number two, when sin is gone, number two, you receive the Holy Spirit. When you receive the Holy Spirit and the gifts of the Holy Spirit, then you become what Jesus has said. Then having done that, then you have believed in God who told us to believe in Jesus. Amen. Having received the Holy Spirit, in the book of Romans chapter 8, Romans chapter 8 verses 9. If you have received the Holy Spirit, then you are a Christian. If you have not received the Holy Spirit, I'm afraid you don't have the Holy Spirit, you are not a Christian. Why? Because the Bible is very particular. And if you don't have the Holy Spirit of Christ, you are not his. Who? You are not a Christian. Children of God, when you have the Holy Spirit, you are powerful. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. In the book of Acts chapter 1 verses 8, Jesus said, you shall receive power only when the Holy Spirit has come upon you. You can't get the Holy Spirit by the laying of hands. You can't get the Holy Spirit by putting on the foot. You can't get the Holy Spirit somebody praying for you. The gift of the Holy Spirit is Jesus Christ. Amen. Praise the Lord. In the book of 1 Corinthians chapter 12, 1 Corinthians chapter 12, verses 3. I do want you to know all this, brethren. Nobody can call Jesus a curse if he has the Holy Spirit. And nobody can call Jesus Lord except by the Holy Spirit. You can't call Jesus is Lord except by the Holy Spirit. We need to have the Holy Spirit. When you don't have the Holy Spirit, you don't have the power. Are you listening to me? When you have the Holy Spirit, you have the word of wisdom. When you have the Holy Spirit, you have the word of knowledge. When you have the Holy Spirit, you have power. When you have the Holy Spirit, you have the resurrection. Jesus said, I am the way. If you listen to Jesus, you are on the way. Nobody goes to the Father except by Jesus.
Yes.
Praise the Lord. Amen. You see, we've played too many games. It is time we get out of the closet. It is time we get out of the cocoon. Because Jesus said, having been bestowed with the power of the Holy Spirit, now go and lay hands. Not praying for them, lay hands. Somebody say lay hands.
Lay hands.
I didn't listen, I didn't tell you to whisper. Say lay hands.
Lay hands.
You just go and lay hand on the sick. The sick will be healed in the name of Jesus.
Yes.
I say you just lay hand on the sick and the sick shall be delivered. It doesn't matter the sickness of disease one is suffering from.
Yes.
It doesn't matter the mysterious disease one is suffering from.
Yes.
Jesus, the word of God says, by my stripes you are healed.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the book of Psalms 102, verse 20 21 says, and he sent his word, and his word healed them. Hallelujah.
Yes.
Glory to God.
Makofi kwa Yesu if you're there. Hallelujah.
Hallelujah.
So problem comes in believing. I'm afraid we only imagine to believe. When you believe, it means you entrust your life to Jesus. When you say, I believe in Jesus, it means you have given your life to Jesus. It means you don't have that life. You have deposited your life to Jesus. And you do as Jesus tells you to do. I believe in the police force. Have been converted. Praise the Lord.
Amen.
I mean, how do you see it? Is it not true? You see, when you believe, then you become possessed by the principles, by the ethics which are governing and guiding that discipline. Hallelujah.
Amen.
So when you say, I believe in Jesus, I believe. When you believe in Jesus, then you must do what Jesus tells you to do.
Yes.
Amen. Glory. Glory.
Glory.
Those who are there, glory.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
If you believe in Jesus, all of us, we are too many here. Matthew chapter 18 verses 18. Where two or three shall be, I'll be there.
Yes.
No demon can be there.
Yes.
No poverty can be there.
Yes.
No sickness of disease can be there.
Yes.
No prince of darkness shall be there.
Yes.
I believe because Jesus is now here, because you're here and I'm here, and the word of God is here.
Yes.
The miracle healing power of Jesus is present here.
Yes.
You can't leave this place the same. I don't care where you have come from.
Yes.
I don't care how many doctors you have seen. I don't care how many drugs you have taken.
Yes.
Jesus is alive.
Amen.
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 We must believe in Jesus.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee baadhi ya wageni ambayo walitembelea hapa wakishukuru kwa sababu ya siku njema ambaye tulikuwa tumewapatia, na hii ni jambo ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka mwezi wa 4 tumekuwa tukiwapatia, ni kwa sababu tunaikumbuka ya kwamba Yesu Kristo alipowekwa pale msalabani na akakufa na tena akamweka kwa kaburi. Biblia inasema waliweka maaskari pale kutoka jioni mpaka asubuhi. Ndio Yesu Kristo, kwa sababu ilikuwa imesemekana siku ya tatu atafufuka, asikuje akashukuriwa, na ikasemekana ya kwamba inaweza kuwa uongo mwingi sana, lakini hata kama askari walikuwa pale, Yesu hakukosa kufufuka. Naye siku hiyo ni mzuri kwa sababu askari wetu wanaenda kubadilika, wanaenda kujua kwamba Yesu ako hai na wanaokoka na wanabadilisha nchi yetu katika jina la Yesu Kristo.
Naitwa Ikinya na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi nahudumu na kanisa la Presbyterian Church of East Africa eneo hili, na zaidi ya yote nimeokoka. Mimi ni ofisa wa polisi na ninahudumu pale Nairobi City County Headquarters. Namshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametenda ndani ya maisha yangu na hasa hata kunifikisha siku ya leo.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Augustine Thumbi, OCPD wa Kasarani. Tunajua safari ya kwenda mbinguni ni ngumu. Niko katika safari ya kwenda mbinguni. Na mimi husema kama Simeon ambaye alizaliwa akiwa hana macho, lakini wakati alikutana na Yesu akapona. Simeon alisema wakati walimuuliza, wewe ulipona ama ulifanyiwa nini? Yeye alisema, sitaki kujua mambo mengine yote mnayosema. Ninachokijua ni kwamba nilikuwa sioni na sasa ninaona. Na kwa hivyo katika safari ya mbinguni tuko pamoja. Ninashukuru Mungu. Mimi ni OCPD wa Kasarani.
Wow. Kanisa ya Jesus Winner, muko na sababu ya kusherekea, muko na sababu ya kutukuza Mungu.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena.
Kwa majina mimi naitwa Wilson Wako Abduba. Mimi nafanya kazi na idara ya polisi na mimi ni OCPD wa Kangundo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kabla sijatoa vote of thanks, niko na mkubwa wangu hapa, PPO Nairobi area, ofisi inaitwa County Commander wa Nairobi, Mr. Benson Kibue. Namuita tafadhali kwa unyenyekevu, afande, karibu ongea na watu wako.
Asante sana Wilson Wako ambaye ni OCPD wa Kangundo, wale maofisa wote wa polisi tuko nao hapa, na nyinyi ambao ni washiriki wa kanisa hili la Jesus Winner Ministry, Reverend Edward Mwai ambaye ni General Overseer ya hili kanisa na hii ministry ya Winners Church and Winners ambaye inajulikana na mnajua maana ya winner ni mshindi. Zaidi yule mshindi ni Jesus Christ, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, na tunaamini katika utatu ni Mungu. Hii ministry ya Winners si ministry like any other. Hii ministry ya Mungu ni ministry ambaye imebarikiwa na nyinyi mmebarikiwa. Tunajua kwamba His Excellency the President Uhuru Mwai Kenyatta, nirudie tena, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa hapa kurudishia Mwenyezi Mungu shukurani yake na kuombewa na nyinyi, kuwekelewa mkono na Mwenyezi Mungu akasikia maombi yenu, na leo ni rais. Kufuatia hiyo, wanasiasa wengine ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu na wanamwamini kabisa, na ni kweli ni wanasiasa ambao tunajivunia, hata hawa wamepitia hapa. Lakini kama ministry hii imebarikiwa, kwa nini askari polisi kama Benson Kibue Githinji asije hapa?
Majina yangu ni Wilson Wako Abduba, nafanya kazi na idara ya polisi. Mimi ni OCPD wa Kangundo. Tumekusanyika hapa leo kumshukuru Mungu, na tumekaa kwa utulivu, tumekaa kwa nidhamu. Hakuna mtu anatembea anapitapita, watu wametulia. Na washukuru kanisa. Kwanza tumeshukuru Mwenyezi Mungu. Ya tatu, nashukuru mchungaji wa hii kanisa. Kwanza wachungaji wa kanisa chini ya uongozi wa Reverend Edward Mwai kwa kutupea siku ya leo askari wahubiri. Asanti sana wachungaji. Ya tatu, na shukuru wanajeshi. Wanajeshi, tuko wanajeshi Kenya Defence Forces, tuko na Army, Air Force, tuko na wanajeshi ya polisi, tuko na Administration Police, siku hizi inaitwa National Police Service, AP na Police, National Police Service. Hapana Police Force, Police Service. Huduma kwako, sio ile nguvu ya zamani, tunawahudumia tukinyenyekea. Tuko na askari ya prisons, tuko na askari ya NYS na tuko na askari ya wildlife. Asanteni sana. Hawa askari, hawa officers wamechukua nafasi yao, wanafanya kazi usiku na mchana Ndio jana usiku ulilala salama. Alikuwa jana usiku kazi, mchana leo anainua Yesu katika Jesus Winner. Namshukuru mkubwa wetu PPO wa Nairobi area, Mr. Benson Kibwe, Deputy Commissioner of Police. Uwepo wako hapa leo saa ni kwa kanisa ya Jesus Winner ni siku moja kubwa sana. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha baba wetu wa kiroho, Reverend Edward Mwai.
Haya, ketini chini na Mungu awabariki sana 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 sana. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya mchana wa leo ambaye umetukusanyisha katika hii kanisa ya Jesus Winner Ministry, na kushukuru Bwana kwa sababu ya viongozi, askari wote ambao mfalme wamesimama hapa, wanajeshi wetu, my AP wote, prisoners na wale wengine wote wako mahali hapa. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wa Israeli. Tunasema wewe ni Mungu wetu na baba yetu. Tunaombea siku ya leo ambayo ni siku nzuri, wametuhubiria, wametuongoza, wamesifu mahali hapa. Baba, tunasema upokee sifa na upokee shukrani zote katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea askari wote mahali walipo Jehova, wameakilishwa na wachache ambayo wako mahali hapa. Bwana, wakati wanapoenda kufanya kazi, Baba, tunaombea baraka, tunaombea ulinzi, tunaombea falme wakapata cheo, tunaomba mafuta ya Roho Mtakatifu ikashuka juu ya maisha yao. Tunaomba kibali kitoka nao mbinguni. Washa Baba wakawa msaada katika nchi yetu, washa wakawa msaada katika jamii zetu. Imegharimia mkono wako, nami kama mtumishi wako ninawaitishia baraka siku ya leo, ninaitisha nguvu zako juu ya maisha yao. Washa Bwana usimame na nchi yetu, uwapatie urithi na uzidi kuonekania na kuwatenda mema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen.